Kenado Media. Media.
Kenado Media. Hujambo na karibu ndani ya Kenado Media, langu jina ni Ken Mzuri. Naibu wa Rais William Ruto awashtua Wakenya wengi baada ya kumchagua Jalang'o kama mgombea mwenza. Hii hapa majadiliano ya wawili hawa wakiwa Embakasi.
Ha? Ewe Jalang'o, kubali ukuje katika chama cha UDA. Achana na kufata sijui yule sijui mzee wa kitendawili. Hakuna mahali unaenda na kitendawili, nakwambia. Kuja UDA, nitakuchagua ukuwe makamu wangu. Nakwambia ukweli, saa hizi mimi sina makamu. Sina mtu wa kuchagua, sina yule mtu ambaye nimeona hata hao sijui Mudavadi sijaona kwamba bado wanaweza kuwa naibu wangu. Lakini wewe nimekuona kwa Jalang'o TV, nimekuona kila mahali. In fact, katika serikali yangu ukiwa vice, tutafanya Jalang'o TV itakuwa TV kubwa hapa nchini. Itashinda TV station zote ambazo unajua kwamba ni kubwa. Jalang'o nakwambia, wachana na mambo ya sijui kusimama, sijui ubunge, sijui wa hapa Lang'ata. Kuja ukuwe makamu wangu, nakwambia mimi sina makamu. Advantage ya wewe kuwa makamu wangu ni kwamba siku moja unaweza amua kugeuza serikali na ukuwe rais. Na hiyo ndio chance ya wewe pia kuwa rais.
Vilevile, kiongozi wa Azimio Bwana Raila Odinga alikerwa na kitendo cha naibu wa rais kumchagua Jalang'o kama mgombea mwenza, huku akiandamana na Wetangula walifika maeneo ya Embakasi kwa hasira wakimtaka Jalang'o.
Tunasikia Ruto ako hapa ndani anadanganya Jalang'o.
Kwani
Tufungulie mlango tuingie hapa ndani.
E, na Weta siku hizi si uko UDA? Niko UDA tu lakini akili zangu zote ni Azimio.
Fungueni mlango chini. Siwezi tengeneza kijana alafu Ruto anakuja kumuiba, anamdanganya atakuwa makamu wake. Ako hapa ndani, lazima tuingie hapa ndani. Eh?
Fungua hii geti ama ni ikule. Unajua mimi ni Mluhya wa Bungoma.
Wafungulia tu lakini sasa unajua Ruto anajaribu kuambia Jalang'o tu
Ruto ako hapa ndani, Ruto ako hapa ndani na Jalang'o. Ruto ako hapa ndani. Huu ndio mwisho wa taarifa zetu, na ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe kwa